Katika kikao chetu pamoja na wachimbaji na wafanyabiashara ya madini ya Tanzanite Mererani, jioni ya leo tulikuwa tumekaa kwa ajili ya mambo ya msingi mawili. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Waziri wa Madini amemuuliza Waziri Mkuu ambaye alikuwa hapa tarehe 7 mwezi wa 7, ambaye alitoa maelekezo ya serikali ya kwamba biashara yote ya Tanzanite sasa ifanyike Mererani. Tumewapongeza wafanyabiashara ambao wamekubali kuhama kutoka Arusha na kuja Mererani kwa kutekeleza maelekezo ya serikali. Sasa Waziri Mkuu akaelekeza pia kwamba yale madini ya gramu 2 na kurudi chini ambayo kwa kadiri ya mwongozo wa uongezaji thamani madini unaruhusu yasafirishwe, yaendelee kusafirishwa katika kipindi hiki. Lakini nikawaomba wafanyabiashara wote, dealers wote, kwamba tunakoelekea hata hayo madini ya gramu 2 wakubali kuagiza mitambo na vifaa na wataalamu kutoka nje, na serikali iko tayari kutoa ushirikiano wote ili kuona kwamba hata hayo ya gramu 2. Na nimewaomba kwamba kabla mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hajamaliza muhula wake wa kwanza wa uongozi, hata hayo madini ya gramu 2 yakatwe hapa Tanzania. Na lengo la kuyakata hapa Tanzania, tunaongeza ajira kwa vijana wa Kitanzania kuliko kuzitoa kwa vijana wa nchi ambazo ni wanunuzi wakubwa wa Tanzanite. Jambo la pili ambalo tumekuwa tukijadiliana hapa, tumekubaliana kwamba mchakato kwa ajili ya kukiweka kitalu C katika uzalishaji unaelekea kukamilika. Na sheria yetu ya madini inaruhusu kwamba vito vizalishwe na Watanzania pekee. Kwa hiyo serikali itazingatia yote hayo katika kukigawa kitalu C ili kianze uzalishaji mapema iwezekanavyo. Lakini wakati tunasubiri mchakato huo ukamilike, na ambao utakuwa ni kwa ajili ya faida ya Watanzania wachimbaji wa Mererani, basi wasiendelee kwenda kule. Wao wachimbaji wasitumike ama kwa njia za mitobozano au kwa kuweka vikundi kupitia main shaft kwa ajili ya kwenda kuchimba madini pale, kwa sababu pamoja na kwamba wao na serikali ni partners, tunafanya kazi kama washirika, lakini mimi mshirika nikiona kwamba mshirika mwenzangu anakaidi maelekezo ninayompa ya kwenda kuchukua madini na kuchimba kitalu C, mimi mshirika wake nitajivua ushirika, alafu nitachukua mamlaka yangu kama mtoa leseni, lakini pia mfuta leseni, kwa maana ya kwamba atakaye kaidi hatima yake itakuwa ni kufutiwa leseni, na akifutiwa leseni, mtaji yote aliyowekeza, future yake katika uchimbaji itakuwa imeharibika. Kwa hiyo tumewaomba waweze kuzingatia hayo. Lakini wakati wanatoa maoni, wote wamekubali kwamba uchimbaji kwa kutumia vitalu vya 50 kwa 50 hauwezekani. Lakini tukajadiliana wote kukubaliana kwamba kwa wakati uliopita busara ilionekana hivyo, lakini kwa mazingira ya sasa yawezekana hilo sio jambo ambalo ni zuri sana. Lakini je, masuluhisho ni yapi? Je, ni kufumua na kufuta zote na kutoa leseni moja kwa wote? Je, wako tayari kufanya vikundi leseni moja itolewe? Wote wamekubali kwamba sio jambo linalowezekana kirahisi. Na kwa jinsi hiyo tukubaliane kwamba tutakapokuwa tunapata masuluhisho, je, ni ya kutobozana na kufanyia makubaliano linatusaidia, tulikubali hilo. Lakini kama wana maoni tofauti, alimradi ni ya kuboresha uchimbaji wa madini ya Tanzanite Mererani, Wizara ya Madini iko tayari kuwasikiliza na kuleta masuluhisho ambayo yanafanya uchimbaji wao uweze kuwa rahisi. Lengo ni wao kujisikia kwamba wanafanya kazi ya uchimbaji na wameweka mitaji yao katika uchimbaji, serikali inatamani kuwawezesha na kuona kwamba wao wanafaidika kwa kazi walioichagua, lakini wakati huo huo wakikubali kulipa ile kodi stahiki kwa ajili ya serikali yao iweze kuwaletea maendeleo.
Kutokana na hili la gramu 2, serikali imefanya vizuri sana na iendelee kuboresha soko liwe Mererani, lidhibitiwe libaki Mererani. Kuweka kwa soko hili hapa, maendeleo ya Tanzanite, maendeleo ya Mererani yanapanda. Tanzanite inajitangaza sehemu inakotokea.